Lakini kuna wale ambapo sasa anakuwa possessed, yani kuna mzigo sasa anatembea nao. Kwa hiyo nabii ana kazi kubwa sana, hasa ndiye nabii wa Mungu. Kazi yake ni kutatua, kushughulikia matatizo ya watu. Unabii sio kutabiri peke yake. Nabii ana kazi, na ujue tunapozungumzia manabii kuna mgawanyiko. Kuna manabii na anayefanya ni Mungu kwa anavyopenda yeye, anampa kila mtu. Kwa nataka ulielewe hilo. Kwa hiyo jiandae kuona jambo likifanyika kwenye maisha yako leo. Kama hutaki si ni wewe. Amutokilo wikala na makoye. Kwa sababu kuna mtu hawezi kupona kwa sababu huwa anapatapata na soda akiwa mgonjwa. Sasa uwe tunang'ang'ana kuponya mtu ambaye anapata faida kwenye ugonjwa. Kwa sababu mkisha biza tu hela. Sasa inabidi aendelee kuwa mgonjwa. Leo tunakuondoa hapo. Matendo ya Mitume sura ya 3. Maana unaweza ukawa unacheka tu, nafikiri naongea tu na wewe hivi. Mimi nakwambia neno la Mungu. Kwa sababu kuna watu ulemavu wao unakuwa fursa. Kwa hiyo kila ukienda kumsalimia, sata sata. Kwa sababu huwezi kwenda kumuona tu simwachie ka chochote. Sasa tunavunja huo mradi. Mtu mmoja anisomee chap chap.